Karibuni wapenzi watazamaji katika kipindi hiki maalum cha Chuo cha Taifa cha Utalii ambacho leo kimeandaa dina maalum ya kazi ambayo wanafunzi wamefanya. Hapa kwenye background unaweza ukaona ni Kalambo, Kalambo Falls, na kiukweli ni maporomoko ya maji ya Kalambo, na wametengeneza maporomoko kweli. Watu wanafanya kazi nzuri. Twende tukamsikilize makamu mkuu wa chuo akitueleza kuhusu hili tukio, alafu tutazungumza na baadhi ya washiriki wawili watatu na mwisho tutaagana. Karibuni. Mtu wa kwanza kuzungumza naye ni mwenyeji wetu, kaimu mkuu wa chuo, atajitambulisha na utuambie kidogo kuhusiana na chuo na hii event ya leo.
Asante sana. Mimi naitwa Jessica William, ni kaimu makamu mkuu wa chuo upande wa taaluma, tafiti na ushauri. Sisi kama Chuo cha Taifa cha Utalii, kama mnavyojua, tunatoa mafunzo katika sekta ya ukarimu, sekta ya utalii, lakini pia uratibu wa matukio. Na siku ya leo ni moja ya mafunzo kwa vitendo kwa wanafunzi wetu wa program ya Events Management ambao wanafanya kwa kushirikiana na program ya ukarimu au tunasema Hospitality Management. Na tumefurahi sana kwamba wameweza kuja na theme ambayo ni ya tofauti sana, na tumeweza kupata wageni wengi ambao wamefurahia na wengi ambao walikuwa hawajui kama tuna vivutio kama vya Kalambo Falls, lakini leo wamepata nafasi ya kujua kumbe tuna vivutio zaidi ya mbuga za wanyama. Kwa hiyo ni mchango wetu pia katika kutangaza vivutio vyetu, lakini kwa wakati huo huo tunajengea uwezo wanafunzi wetu kuweza kufanya vitu ambavyo ni innovative, ambavyo ni vinaonyesha ubunifu mbalimbali walionao. Kwa hiyo kama chuo tunahakikisha kwamba tunaandaa vijana wenye ubunifu wa kutosha ili kwamba waweze kuhudumia vizuri soko letu la utalii. Asante sana.
Tulimpata muhusika mkuu na event ya leo, atajitambulisha jina alafu utuambie event ni nini haswa na kwa nini mmefanya hivi mkatuletea Kalambo hapa jijini Dar es Salaam.
Asante, naitwa Mary Maduhu, ni meneja wa taaluma Chuo cha Taifa cha Utalii. Naongoza idara ya uratibu wa matukio ambayo ni event management. Naongoza idara ya hospitality ambayo ni ya ukarimu. Lakini tukio la leo ni tukio la wanafunzi wa kozi ya event management ambao wako wa mwaka wa kwanza mpaka mwaka wa tatu wanachukua diploma, na imekuwa ni utamaduni wetu kila mwaka wanapomaliza muhula wa masomo kuandaa tukio moja ambalo linagusa mambo ya community and festival events. Sasa kila mwaka tunakuwa na theme ambayo inaenda kupromoti kivutio kimojawapo cha utalii. Mwaka jana ilikuwa ya kwanza, tulifanya Kitulo National Park. Ukumbi huu ulijaa maua kila kona. Mwaka huu tukaona wenzetu TFS wa Wizara ya Maliasili na Utalii kama taasisi mojawapo walikuwa wanapromote sana Kalambo Falls. Tukasema sisi ni watoto wa familia moja, hebu na sisi tuelekeze nguvu huko. Lengo ni nini? Sisi kama watu wa uratibu wa matukio tunapokuwa na mikutano hapa au makongamano, mgeni akimaliza mkutano anatamani abaki siku mbili tatu, anataka kujua where can I go, where can I see something new. Kama mbuga za wanyama walishazoea, wanataka kusikia kitu kipya. Tukaona Kalambo Falls ni kitu ambacho tunatakiwa tuonyeshe watalii kwamba si mbuga za wanyama tu, si beaches, lakini tuna vitu vingine vingi sana. Kwa hiyo kila mwaka tunakuja na kitu kipya ili kuwajulisha wanafunzi wetu, lakini na Watanzania na wageni kutoka nje kwamba tuna vivutio vingi sana hapa nchini. Asante sana.
Wapenzi watazamaji, na baada ya shamra shamra hizo nilizungumza na baadhi ya waalikwa, akiweko mama atajitambulisha, na huyu dada mnavyomuona alikuwa ni hoteli, alisoma tangu enzi za Forodhani, chuo kikiwa mwanzo kabisa pale ilipo Mahakama Kuu ya Rufani. Dada, jitambulishe jina, tueleze kidogo tu.
Mambo umeonaje?
Mimi ni mzawa wa chuo hiki miaka 30 iliyopita pale Forodhani, na nashukuru bado naendelea kutambulika katika chuo hiki. Kwa kweli tumefurahi sana, event ya leo imekuwa ni nzuri sana sana sana. Kwanza kabisa tupongeze timu nzima ya event organizer iliyo organize leo, ambayo ni wanafunzi kutoka katika chuo hiki hiki, na wamefanya jambo zuri kwa sababu leo tumeingia mwituni. Leo tumeingia Kalambo Falls. Kama mnavyoona hapa maji yanatiririka na ndani maji yalikuwa yanatiririka. Kwa kweli tumefurahi sana. Hongera nyingi kwa chuo hiki cha ACT. Thank you so much.
Event hii pia imehudhuriwa na viongozi mbalimbali. Huyu hapa wengi wanamfahamu kama Cynthia Henjewele, sio wengi wanajua huyu ni dokta sasa hivi na pia ni rais mwenye ara ndogo. Asante sana, hebu jitambulishe Cynthia, alafu tuambie kidogo umeonaje hii event ya Kalambo Falls hapa Chuo cha Utalii cha Taifa.
Naitwa Dr. Cynthia Henjewele, mimi ni rais wa Shirikisho la Sanaa za Maonesho Tanzania. Nimefurahia sana Kalambo Falls, nimefurahia sana Wizara ya Utalii ikiwa chuo cha utalii ambacho kinahusisha wapishi wetu Tanzania. Kwa kweli wamefanya kitu kizuri sana leo. Wametupeleka kwenye utalii wetu wa ndani. Hii yote ni kuunga mkono juhudi ya Mama Samia Suluhu Hassan alivyotangaza utalii. Tukikumbuka kwenye filamu ya Royal Tour. Kwa hiyo hata hawa wenzetu wamejaribu kumuunga mkono leo. Decoration, mapambo yamekuwa ya kisasa, yamekuwa natural. Yaani wametangaza Kalambo. Mtu umehamasika kiasi ambacho cha kwenda kuangalia utalii wetu wa ndani, kuangalia maporomoko, sio tu kufikiria vitu vya nje zaidi. Kumbe hata ndani tunaweza tukafanya hivi vitu vya kitalii zaidi. Lakini kipekee ni wapongeze walimu wote wa chuo kwa mashindano haya waliofanya wanafunzi. Hii inawapa hamasa wanafunzi wetu. Natamani hizi mashindano yafanyike mara kwa mara, zinahamasisha wanafunzi wetu au watoto wetu. Kwani baada ya hapa ni ajira kubwa sana nenda kwenda kuipata. Chakula si tu kupika, lakini ndani yake kuna vitu vingi. Wamefundishwa kutandika vitanda kwenye mahoteli, wamefundishwa, nimekunywa huko ndani mocktail, mchanganyiko mmoja sijawahi kuona. Nimeshangaa nimekula keki leo ambazo zimetengenezwa na mbaazi, sijawahi kutegemea. Nakula cookies naona ladha yake, kwa hiyo leo nimekula hapa cookies za mbaazi. Kumbe ni ajira ambayo inaenda kutoa mpaka kwenye kilimo. Wanatengeneza mbaazi, wataleta kwenye utalii wetu ambao kwenye shule, amini chuo chetu, chuo kinaweza kikaweza kutengeneza hizi cookies au kikatengeneza keki ambazo zitatumika kwa Watanzania wengi. Kwa hiyo nimefurahia sana, ni vitu vingi sana tumeweza kuviona humu ndani zaidi ya utalii. Lakini pia hawa watoto wameenda mbali sana pamoja na kupika, lakini nimeweza kuona wengine wana music. Yaani ni kitu kinachofahamika kizuri. Wengine yani kunakuwa na talent mbalimbali. Utalii, sanaa vinaendana kwa pamoja. Kwa hiyo sanaa na utalii, utalii na sanaa, hata kwenye Royal Tour ndio maana hata rais alitumia watu wa filamu kuonyesha ile inaendana kwenye utalii. Kwa hiyo sisi tuko pamoja kuwaunga mkono wenzetu, tutashirikiana katika hali na mali, Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo na Wizara ya Usanii ya Utalii tuko pamoja. Ukizingatia baba yetu Mchengerwa alitoka huku, alikuwa anatupa amsha amsha sana. Kwa hiyo amehamia huku, ni kiasi cha kutoka mimi na mwenzangu wa filamu tutaenda kumwambia haya tuliyoyaona ili alete hamsha amsha kwenye utalii ambayo kwa sasa hivi yanatupa nafasi kubwa sana na inatoa ajira kubwa sana kwa wananchi au wasanii wetu. Asante sana.
Tuna kiongozi mwingine ni mkuu wa shirikisho la wasanii, atajitambulisha jina alafu tueleze kidogo tu kwa kifupi umeonaje mambo hapa ya Chuo cha Taifa cha Utalii.
Mimi naitwa Elia David Mjata kutoka Shirikisho la Filamu Tanzania. Leo nimekuja hapa kwa kweli nimeona mambo mazuri sana ambayo yalikuwa yamefanyika hapa leo. Tunaona theme inaitwa ni Kalambo Falls, Chuo Kikuu cha Utalii hapa Tanzania. Nadhani wanafanya vitu vizuri sana ambavyo wadau wa sekta ya utalii na wadau mbalimbali wanatakiwa wakiunge mkono. Kwa nini? Kwa sababu unajua wazazi mbalimbali watoto wanavyomaliza masomo labda sekondari na nini, Wanakuwa wanapata shida kujua wapeleke wapi watoto. Sasa hivi Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amefungua nchi kwenye utalii. Kwa hiyo sasa hivi kwenye utalii kuna fursa nyingi kuliko sehemu nyingine yoyote nchini. Kwa hiyo nawapa shime wazazi wawalete watoto kwenye chuo hiki cha utalii, wapate weledi, wajifunze ili sasa waende kufanya kazi ya kutangaza nchi, lakini pamoja na kupata kipato kwa ajili yao na familia zao. Sisi kama shirikisho la filamu na wadau wa sekta ya filamu tuko pamoja na wenzetu wa utalii, kwa sababu bila utalii hakuna filamu, bila filamu hakuna utalii. Ni vitu ambavyo moja kwa moja vinakwenda, na Mheshimiwa Waziri analijua hilo kwa sababu ametoka kwenye Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, amekwenda kwenye Wizara ya Utalii. Kwa hiyo tunajua kabisa dhamira yake, uwezo wake na nia yake ya dhati katika kuendeleza sekta hii. Mimi nashukuru sana, nafikiri wengine watakuwa wamejionea mambo mazuri, ubunifu mzuri kama huu. Hapa ndugu mtazamaji, unaweza kuona kama tuko kwenye nani hivi, lakini hapa tuko ndani. Unaweza kujikuta kama uko kwenye maporomoko hivi, lakini hapa tuko ndani na tuko hapa hapa Posta.
Pia nilimpata mmoja wa wanafunzi wa chuo hiki na yuko very smart, atanitambulisha jina na utueleze kidogo kuhusu event yenu.
Kwa majina naitwa Atibu Mujitaba Atibu, ni mwanafunzi wa Chuo cha Taifa cha Utalii hapa Bustani Campus. Kwa siku ya leo, ndugu zetu wa Event Management wameandaa tukio kubwa na muhimu la kihistoria ambao halitoweza kusahaulika. Kama mnavyoona hapa ni Kalambo Falls. Tumeona maji yanatiririka ndani na hapa nje kama mnavyoona maji yanatiririka. Yaani events wamefanya kazi kubwa sana kutuandalia hii tukio la historia, hasa tukio la kiutalii ambao mama anasema tudumishe utalii wa ndani. Tunatangaza utalii wa ndani na wa nje. Kama mnavyoona kauli mbiu ya mama inavyosema The Royal Tour, na hao wameamua kuorganize na kuweka kitu ambacho cha kihistoria na cha kiutalii zaidi kama hicho kilichoendelea hapa.
Na kufikia hapa, mpenzi mtazamaji, tumefikia mwisho wa kipindi hiki maalum cha habari zaidi ya habari na PPR, ambako leo mmeshuhudia kazi nzuri inayofanywa na wanafunzi wa Chuo cha Taifa cha Utalii katika mambo ambao wamekuwa wakiyafanya. Kwa niaba ya cameraman na producer Emmanuel Mwingira, naitwa Pascal Mayalla, asanteni na kwaherini.